Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unaona maandishi kama hizi, post kama hizi, sana sana hizi post inakuja kwa wale ambao wanajiita hi cousin, mashareholder, mlima people. Nataka kuambia nyinyi wa Kikuyu, kama huwezi kutafutia mtu justice, kama huwezi kutafutia mtu haki yake, kama amedhulumiwa, kama ameuliwa, kama amenyang'anywa kitu, afadhali nyamazeni, keep off. Si lazima ukue kwa hii kesi ya Ojwang. Si lazima uongee kwa hii kesi ya Ojwang kama huna kitu ya kusema, kwa sababu hii post iwezi toka kwa Mjaka. Hii post iwezi toka kwa mtu yote. Hii post lazima itoke kwa nini? Wakikuyu wanajiita makazini, sio mashareholder, sio mlima. Sasa angalia, Albert Ojwang voted for Raila. Sikia sasa, In the last election, yet it is Kalonzo Musyoka and his high cousin who have spoken up. Sasa what is this? Hivi ndio kutafuta mtu justice? Kama unaamua kutafuta mtu justice, mbona una include jina ya Raila naingia wapi? Jina ya MP naingia wapi? Jina Wajaluo naingia wapi? Unajua nyinyi hujui hata solution ya kupata hii justice ya Ojwang. Nyinyi wa Kikuyu unaandika comment kama hizi. Hizi ndio comment nasema. Wakikuyu wako kwa hii mambo ya Ojwang si kwa sababu anamtetea, kwa sababu ya hypocrite, kwa sababu ya unafiki, kwa sababu point statement kama hii, kama si hypocrite ni unafiki, kama si unafiki hii ni ukweli. Alivotia alafu wangapi walivotia Ruto na sasa Ruto wanadhulumu? What is this? So lengo yake ya point hii ni nini? Hii ni lengo ya kutafuta justice. Au ni lengo ya kuget chuki? Kama hujui kupata justice for Ojwang, wacheni. Na pia wacha niwafundishe ndio kuwe na solution. Kama wewe ni mwananchi kutaka justice for Ojwang, unaweza amua kufuata sheria. Sheria ambayo itasaidia ni maandamano. Sawa, fanyeni maandamano ma youth. Endeni uchome hiyo kituo ya polisi. Simple like that. Kituo ya polisi iwekwe moto paka chini. Huyu deputy inspector avutwe kazi, au yeye pia akufe. Solution ni hiyo. Solution nyingine, polisi OCS yani internal pia nafaa ingie katikati ya hii kitu. Ule jamaa amesha kufa, tuwezi weka hai, lakini mababa yake lazima alipwe, familia yake lazima alipwe. Kama angekuwa ni Muislamu alikuwa anafaa alipwe 15 million. 15 million ndio nafaa alipe kama umeua mtu kama hii, anafaa alipe 15 million. Lakini sasa kama si Muislamu, sasa sijui Wakristo wanalipanga ngapi kwa bloodshed ya mtu kiua mtu. Hawa Wakristo wanajua. Lakini statement kama hizi ambao watu wa mlima wanaandika, this one is not helping to get justice for this Ojwang. Hizi ni unafiki tunasema. Kama uko kwa hii kesi ni juu ya unafiki, kama iko hii kesi kutapata level ya politics au uko hapa upate sympathy ya politics, you are wasting your time. Watu wa mlima Kikuyu are wasting your time. Hiyo jinga kama hiyo unaandika Kikuyu wacheni.